Malaya mkubwa wewe. Unanisimamisha, unanijua mimi? Nakuuliza, unanijua? Naomba unisikilize kwa umakini. Sitarudia tena kuongea na wewe.
Haya ni mapenzi tu, lakini imekuwa kama vita ya Komando Kipenzi, rafiki yangu.
Wewe hivi una akili vizuri wewe? Unajisikia unachokiongea au kuna mtu mwingine pembeni yangu unaongea naye hapa ambaye simuoni? Naomba unisikilize. Sikujui, unijui. Ukiniona fanya kama umeona kituo cha polisi, la sivyo.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mimi sio mpenzi wako. Umeacha mwanamke wako huko nyumbani. Alafu kitu ambacho ukijui, huyo anayekuuzia wewe, unaifanya naye biashara, ana haya mawili, aidha kufa au kwenda polisi. Sasa wewe utachagua moja, aidha uachane na maisha yangu au na wewe uchague kati ya hayo mawili. Kazi kwako baba.
Recho,
Wewe ni mtu mzima, si unaelewa? Tumia akili kufanya vitu ambavyo unavifanya. Hizo pesa ambazo umetoa kwa ajili ya kufanya ujinga, ni bora ungechukua ukajistiri, ukavaa ukapendeza, labda utapata mwanamke ambaye atakupenda zaidi. Na ukimkosa, basi endelea kubaki kwa mke wako, maana anakupenda sana.
Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
nimejichanganya kwa wanawake kibao, lakini huyu alo huyu akamatiki yani.
Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.
Kila ukipewa nafasi ya kujitetea unafeli. Hivi hawa watu unaoniletea wanafanana na thamani ya pesa nayo kudai?
Ina maana haukuenjoy, si ndio?
Badala ya kuenjoy nachezea makofi, napigwa ngumi. Kitanda changu baada ya kuwa uwanja wa starehe umekuwa ni uwanja wa vita.
Ndugu yangu, mjomba wangu, cha kwanza kabisa tusameheane na tusikilizane. Hapa nyumbani kwako naona kama pashakuwa kama kituo cha polisi. Kila siku mahudhurio ni mimi, kuja kwako ni mimi, sikauki.
Lazima pawe kama kituo cha polisi kwa haya unaonitendea. Siwezi nikashuka wakati kila siku wewe nayokuambia mimi uyatekelezi.
Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo unaniambia kweli hukuenjoy, yani huku hata hii, yani hii.
Sija enjoy. Laiti ningekuwa nimeenjoy nisingekuita hapa. Unaniletea watu ambao hata ukuwapanga kwamba hapa wanakuja kufanya nini. Upo timamu kweli wewe?
Mimi niko sawa huku, yani mimi niko sawa.
Mi naona ili jambo lako utake tulimalize kiwepesi, unataka tulimalize kinguvunguvu, si ndio?
Kwa hili kumlazi, tusameheane. Lakini mjomba, umezidi kwenda pekupeku, vaa viatu alafu ndo utembee hivi. Hauna connection yoyote ambayo imetumika tumika baina ya yule mpenzi wako anayenidai mimi pesa na huyu binti ambaye nimeunganisha sasa hivi naye? Hakuna.
Pekupeku una maana gani?
Yule binti Asia ana ujauzito, una taarifa?
Ni ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza.
We mtoto, wenzio hapo darasani wanaandika, wewe hapa vichakani unaandika, maana yake nini? Nakuuliza, wenzio wale kule hapo darasani wanasoma, unakaa vichakani unaandika, maana yake nini? Jamani, watoto siku hizi mpoje nyie? Matokeo ya kukaa hapa, kuvuta bangi, madawa ya kulevya na wizi. Jamani,
Dada,
nyanyuka hapo ulipo, nenda darasani kabla sijakuchapa.
Yawezekana huyu au yule wakapeana taarifa. Ujue mimba siku hizi mizigo. Sasa niambie, kweli wewe ndivyo ilivyo?
Asia ana mimba?
Juzi
Ushaanza maneno yako ya bla bla.
tena ile kama sio changa, jiandae. Udongo wewe, maembe wewe, miwa wewe, sijui wapi ndimu wewe.
Hili halipotei, kwa maana Asia hana ujauzito wowote.
Sawa, nisije nikakukosea tukaonana wabaya au tukazuliana. Mimi nitakuletea mtu mwingine tofauti, sawa? Lakini taarifa zilizopo, vaa viatu kipindi unatembea. Hii kuzaazaa ovyo ovyo, koma. Mimi nilikuwepo ndugu yangu, naomba niondoke, ruksa yako.
Kuwa makini na hili jambo, kwa maana muda wote huwa anapenda kufurahi. Ndio maana najaribu kuizima hii kesi ya 5,500,000 ili moyo wangu upate kufurahi.
Sio kwamba sitaki kwenda shule au sitaki kuingia darasani. Ukitaka kuingia darasani mpaka uwe na pesa ya chakula, ya mtihani, ya tusheni. Kwa hapa nilipo sina hata shilingi 10. Niliingia darasani mwalimu akanifukuza, ndio maana nimekaa hapa.
Baba yako mama yako hawana hela?
Baba na mama washafariki,
Kwa hiyo unaishi na nani sasa?
naishi na mjomba.
Huyo mjomba wako anashindwa kukidhi mahitaji yako ya shule au?
Dada, mjomba wangu hataki kusikia chochote kuhusu shule.
Pole kwa matatizo. Shida si ni pesa?
Furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Hela hii hapa. Nyanyuka, nenda darasani.
Muuza miwa, miwa, muuza miwa.
Ina maana shule za sasa usipokuwa na pesa hauwezi kusoma, hauwezi kufanya tuition. Hii ina maana gani sasa? Kwa kama huna pesa huwezi kupata elimu nzuri. Mbona sisi zamani tulisoma bure? Kuna nini ambacho kimeongezeka kwenye elimu? Nashindwa kuelewa.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia.
Kuhusu hilo ondoa wasiwasi. Hapa saa 6 hapa huku nyuma ya nyumba hivi mzigo, umeona cha kitu, yaani nitakuletea kitu roho inapenda, sawa? Lakini sasa futa futa mawazo ya mpenzi wako, asimdaidai sana. Saa nyingine nakosa mpaka usingizi wa nani kulala, kisa hii 5,500,000 na uchungu naumia.
Hii ni nafasi ya mwisho, niletee mtu anayenifaa. Huwezi na kupeleka polisi.
Tusifike mbali, mtaji wa hili kiuno na mgongo. Full stop.
Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba. Mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa.
Wewe mtoto, wenzio hapo darasani wanaandika, wewe hapa vichakani unaandika, maana yake nini?
Nakuuliza, wenzio wale kule hapo darasani wanasoma, unakaa vichakani unaandika, maanake nini? Jamani, watoto siku hizi mpoje nyie? Matokeo ya kukaa hapa, kuvuta bangi, madawa ya kulevya na wizi. Jamani,
Sio kwamba sitaki kwenda shule au sitaki kuingia darasani. Ukitaka kuingia darasani mpaka uwe na pesa ya chakula, ya mtihani, ya tusheni. Kwa hapa nilipo sina hata shilingi 10. Niliingia darasani mwalimu akanifukuza, ndio maana nimekaa hapa.
Baba yako mama yako hawana hela?
Baba na mama washafariki.
Kwa hiyo unaishi na nani sasa?
Naishi na mjomba.
Kweli mjomba ni mama, kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauzamiwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauzamiwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani.